Tulivyomaliza mechi yetu na El Hilal ya Sudan na kutolewa, nilisema kitu kama ilivyo desturi ya Watanzania, wengine wakatukana, nzala nzala wakaanza kupiga kelele. Nilisema hivi, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda kikombe cha Afrika, iwe Champions League iwe Federation. Yanga nchi hii ndiye itakayekuwa klabu ya kwanza. Na hoja yangu kubwa ni mipango ya Yanga. Yanga hawataki shortcut. Hakuna huku shortcut. Mimi nimekaa kule, nimekaa na huku, huku hakuna shortcut. Huku watu wanapanga mipango, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, mipango ya kiuongozi. Unaiona hawa wanakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Inawezekana isiwe msimu huu, lakini next 2 years Yanga itakuwa ishashinda kikombe cha Afrika. In next 2 years, kama si msimu huu, basi in next 2 years Yanga itaenda kushinda ubingwa wa Afrika kwa sababu ya mipango. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja mshabiki wa Kolo, nikamwambia shika ya maneno ili siku nikiwa sipo duniani basi wewe uambie watu Haji aliniambia haya, na leo narudia kwenu nyinyi, hata ikitokea sipo duniani, lakini Young Africans inakwenda kuwa klabu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika kwenye nchi hii na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ukiacha Gor Mahia ambao walishinda Cup Winners' Cup 1987, hakuna klabu nyingine iliyowahi kuleta kikombe cha Afrika. Walau sasa hivi tunapata record East Africa kwa sababu ya uwepo wa Kongo. Kwa hiyo TP Mazembe washashinda, Vita washashinda, lakini hizi nchi zetu hizi au nchi yetu sisi tunakwenda kushinda. Watu jana wamesema Haji aliwahi kusema kombe la Luza, na mimi niliwajaza na mkajaa na mkenda mkawanga mkufanikiwa. Kwa hiyo mimi nikipiga ngoma na nyinyi mnaicheza hiyo hiyo, matokeo yake hamfanikiwi. Mmejaa kichwa kichwa mkaingia kwenye cramp. Niwape record moja. Nazungumzia swala la mshawahi kufika fainali. Lile kombe nimeandika leo ni kikombe kilichoanzishwa na kabaila mmoja wa Kinigeria, mrithi mkubwa wa biashara ya mafuta ya familia Moshood Abiola au Masudi, liite hivyo, Moshood Abiola. Alimpa Isaya tu kikombe kikaitwa kwa jina lake. Baadaye, kama mnakumbuka vizuri, wale mliokuwa na wa umri wangu au zaidi, nchi za Kiarabu zilikataa, zilisema hatuwezi, jina gani hili? Na lile kombe walikuwa wanashiriki aidha washindi wa ligi za nchi husika walioshika nafasi ya tatu au namba 2 kwa wale waliokuwa na makombe ya FA. Sisi mwaka ule tulianza na kombe la FA, kama nakumbuka alishinda Pamba FC. Kwa hiyo Makolo wakashiriki kama mshindi wa pili kwenye kombe cha CAF, na ni katika mfumo wa knockout. Hawakucheza kwenye group stage. Knockout round ya kwanza, ya pili, robo finali, nusu, knockout. Kikombe cha Moshood Abiola. Unaelewa? Ni Moshood Abiola Cup kilikuwa kinaitwa hivyo. Kama vile Kagame Cup, Mwigulu Cup, kwanza mimi nikaanzisha Manara Cup. Ni vikombe tu ambavyo mtu anatoa jina lake vinakuwa vimo humo humo, tunakwenda kwenda. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba kitu serious, hamkufika finali wakati wa group stage, wala hamjawahi kufika nusu, sio tu final, nusu yenyewe kwenye group stage Makolo hamjawahi kuigusa. Naiona tu Yanga Afrika ikija huyo, nyinyi mkapambana na hali zenu. Waarabu wanawasubiri, wamekaa na mabisu yao sasa hizo wananoa ta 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 kimoja tu, narudi kwenu. Record moja imewekwa nchi hii tokea tumepata uhuru, hakuna timu yoyote iliyoshinda away katika stage ya robo finali, haipo. Nyie wachambuzi wadogo wadogo ambao mmekulia, mmeujulia mpira yenyewe ukubwani, mmetoka kwenu Manyongoga huko, nawauliza tena, nawaambia haipo klabu ya kwanza ni Young Africans kushinda away kwenye level ya quarter finals. Sio kumfunga makirikiri, sio nani, quarter finals Narudia, sije mkanibadilisha maneno kuku nye. Quarter finals Young Africans imeweka rekodi ya kushinda away. Kaandika Priva, mmetaka kumbadilishia maneno. Alichokisema ndio usahihi. Hakuna klabu yoyote Tanzania katika level ya quarter finals kushinda away. Tumefanya hivyo. Mwisho, very serious issue, mechi haijaisha. Zile ni dakika 45 za first half za jana. Tuna 45, another 45 minutes kwa Mkapa tarehe 30. Kwa hiyo focus yetu iwe vile vile, determination ya wachezaji ya jana fantastic iwe vile vile, heshima tulioanza nayo first half nadhani tungeendelea nayo, kwa sababu wale watakavyokuja, mimi nafahamu watakuja kwa nguvu sana in hizo 15 minutes za kwanza kutu pressure ili wapate goli la mapema. Lazima watacheza hivyo. Kocha yote duniani lazima, kwa sababu anaenda kurisk. Ni mechi ambayo wao ni yani hawana cha kulose, wataingia kwa nguvu, hawatapaki ili kutuwahi mapema. Kwa hiyo na sisi tuongeze umakini. Mimi naamini coach wetu very professional, anajua atacheza kwa discipline ile ile, kwa sababu hizi knockout hizi ni timing. Wakituwai manake tutakuwa tumeumia. Kwa hiyo lazima tutulie, tucheze kwa discipline, tactical discipline ya Professor Nabi alioanza nayo jana. I think it's much better kuendelea nayo kwa kipindi cha kwanza ili kuwapa heshima wapinzani wetu, lakini yeye anajua zaidi. Sisi tunabakia kushauri kutokana na jinsi mpira tunavyouona, lakini na sisi washabiki, hii ni mechi ambayo tena hatutarajii kupata watu elfu sio 51, sio ya 49,000 kwa Mkapa. Hapana, mtatuangusha sana na mtawaangusha wale wachezaji, wanawapa kila kitu. Sasa hivi mnatamba nyie tu mitandaoni. Sasa nyie wajibu wenu na kurejesha hiyo imani kwa kujaa uwanjani. Nataka 60,000 pale, hatutaki magepu magepu, tunataka 60,000. Juzi wenzetu wameingia 12,461, sisi tunataka 60,000 kushinikiza ushindi wa kwenda semifinal. Hebu fikiria wewe unakuwa ni sehemu ya washabiki wa kwanza Tanzania toka imeumbwa kuwa pati ya watu waliohudhuria mechi ya record Yanga kwenda semifinali au Tanzania kwenda semifinali katika level za makombe kuanzia group stage. Unakuwa sehemu ya rekodi hiyo, unabaki vipi nyumbani mwananchi? Kwa hope tutapeleka watu wengi, tutajaza sana pale na tukashangilia. Lakini mwisho niwashukuru, niwapongeze, twendeni tukatambe wananchi, ndio wakati wetu, tunao miaka mingi ya kutamba. Kwanza hichi kikombe cha ligi kuu hiki ni mali yetu, tutakichukua mpaka Mama Samia atakapokoma na madaraka ya urais mwaka 2030, ndio tutaamua tumpe nani, tumpe Kosti, tumpe Banyampala au tutafute timu waziri mkuu ya Dodoma kwa timu ya waziri mkuu au Namungo au tutaamua sisi, lakini hiyo na 2030. Asante.